Diamond Platnumz alikuwa miongoni mwa wasanii wa Afrika ambao walitumbuiza katika lile tamasha kubwa kabisa ambalo hukutanisha wasanii wote nguli wa wanaofanya vizuri barani Afrika la One Africa Music Festival. Awamu hii limefanyika Alhamisi huko Dubai na Diamond akawa amewakilisha Tanzania pamoja na Vanessa Mdee. Lakini pia kulikuwa kuna wasanii kama Davido, Wizkid, Flavour, Tiwa Savage, Cassper Nyovest na wengine kibao waliperform katika tamasha hilo. Sasa baada ya tamasha hilo, kama unavyofahamu ni kwamba sio tu hukutanisha wasanii kwa ajili ya kutumbuiza, lakini baada ya performance hukutana pamoja na kubadilishana mawazo, na maeneo kama hayo ndipo ambapo collab huwa zinazalishwa. Na miongoni mwa watu ambao wamekutana na kuendelea na kuhang out pamoja baada ya show ni Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Manager wake Diamond, Sallam SK, ameshare video hii kupitia Snapchat ikiwaonyesha wakiwa kwenye gari pamoja, ambapo Sallam ndo alikuwa anarekodi video hiyo. Kule nyuma wamekaa Wizkid pamoja na Diamond Platnumz kwenye gari fulani hivi la kifahari. Sasa sijui ni nini ambacho walikuwa wanakifanya, pengine walikuwa wametoka out pamoja kuweza kubadilishana mawili matatu, lakini huenda ikawa ni fursa nyingine ya wawili hao kufanya kitu cha ziada ama kitu cha tofauti, kwa sababu kama unakumbuka mara ya mwisho Wizkid alipokuja Tanzania alikwenda mpaka kwa Diamond, kama sikosei, Wasafi pale katika makao makuu, na ikasemekana kwamba kuna ngoma labda wamefanya kati yake ama na msanii wa WCB. Kwa hiyo kuna uwezekano labda mambo ya video, unajua tena Dubai ni mji mkubwa na kila kitu kinapatikana kule, ama kolabo nyingine, uwezekano kuingia katika studio yoyote inawezekana kabisa. Hivyo vitu vyote vinawezekana kuwa vimefanyika, lakini hata kama pasipofanyika lolote, ile chance tu ya wawili hao kukutana pamoja hivi kama hivi kwenye gari ni kitu ambacho kinaashiria kwamba wanaheshimiana na mipango mingine mikubwa zaidi pengine inaweza ikafanyika hapo baadaye. Diamond sasa hivi anajiandaa kuachia albamu yake ya kimataifa ambayo inaitwa A Boy from Tandale, ambayo amewashirikisha wasanii wengi wa kimataifa akiwemo Rick Ross, Omarion, kama hivyo Morgan Heritage katika Hallelujah, na wengine wanazidi kuongezeka ongezeka. Na tarehe 1 mwezi wa 12 video ama project ambayo amefanya na Rick Ross itatoka rasmi, na amesema kwamba tarehe hiyo pia ndio itaanza wale ambao wataweza ku pre-order album yake ya A Boy from Tandale, uwezekano wa kufanya hivyo utakuwa umefunguliwa rasmi. Kwa hiyo tunasubiri hayo yote ambayo yanakuja hapo baadaye. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.